Akizungumza katika mkutano wa pamoja na sekta binafsi na serikali jijini Dar es Salaam ili kujua mipango ya serikali juu ya ufufuaji wa reli, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amesema ni vyema serikali sasa ikajikita katika ujenzi wa reli na suala la mabehewa na injini iachie sekta binafsi.
Kwa bahati mbaya, kuna Watanzania ambao wamedanganya Watanzania wenzao kwamba Tanzania ni maskini sana, Watanzania hawezi. Hiyo ni kupotosha hali halisi. Hali halisi ni kwamba Watanzania wana uwezo mkubwa sana sana, ama sio, nchi ya Tanzania ina uwezo mkubwa sana sana kufanya mambo makubwa, sio wala ya maelfu ya dola, hata mabilioni ya dola. Kwa sababu ukimwambia mtu tuna uwezo, yeye anadhani ni unazungumzia pesa ambayo unayo mfukoni. Sio hivyo. Hiyo unazungumzia biashara ambazo labda za kuuza juisi, lakini biashara kubwa kama hii ya rail inahitaji fedha nyingi sana sana. Lakini tunafahamu barabara ya kwenda kwenye masoko ya fedha, tunafahamu njia ya kupata fedha kubwa, fedha nyingi. Kwa hivyo Watanzania nao wana uwezo wa kutafuta fedha huko wenzao, tuseme wazungu, si wa China, si Waingereza, wanakopata fedha.
Kuhusu namna sekta binafsi inavyoweza kupata mtaji wa kuendesha shughuli hizo, Dr. Mengi amesema masoko ya fedha yapo, kinachohitajika ni serikali kuiamini sekta binafsi tu, na kuongeza kuwa mtaji wa kwanza ni rasilimali zilizopo nchini ambazo zikitumika vizuri umaskini Tanzania utakuwa historia.
Tuna mtaji mkubwa sana wa gesi, tuna mtaji mkubwa sana wa madini, lakini bado tunaambiwa nchi maskini hamwezi. Sasa Watanzania ni lazima waamke, waseme ndio mnasema maskini, lakini tuna mtaji mkubwa wa mali asili. Tuna zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni mali asili zetu. Sasa unaposema sisi nchi maskini ni kama unamtukana Mungu. Kama unamtukana Mungu. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake ametupa nchi yenye rasilimali nyingi, yenye mali asili nyingi, ambao tunajivunia ndio mtaji wetu mkubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Bwana Godfrey Simbeye amesema ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa nchi ikiwemo ujenzi na uendeshwaji wa sekta ya reli bado ni mdogo hapa nchini.
Sisi tunaweza tukatafuta pesa. Tatizo ni kwamba serikali haina pesa. Sisi tunajua mahali pa kupata pesa. Watushirikishe tu kwamba katika PPP na sisi tukatafute pesa. Sisi masoko ya pesa tunajua, kama alivyosema mwenyekiti, hakuna ambaye hajui masoko ya pesa. Unaona, yapo. Wao wakitaka kung'ang'ania wao wafanye wenyewe wakatafute. Sasa hivi wanazunguka nchi na dunia nzima kutafuta misaada labda ya kuja kuwekeza kwenye reli. Juzi wametoka China huko, wameongea na watu wa China wape hela za kutengeneza reli. Lakini hapa Tanzania kuna watu ambao wanaweza wakachangia pia. Masoko ya pesa tunajua. Sisi tunaweza tukafanya hilo. Kwa sababu yote unayoona ni pesa tu. Ingekuwa na pesa tungeshajenga reli mpya. Unaona, reli mpya ingeshajengwa. Sasa hivi tunakaribia kukarabati. Tumesikia hapa tumekazania kukarabati karabati tu vi locomotives viko hapo Morogoro. Sisi tunataka kujenga na reli mpya inayokwenda kwa spidi. Hii nchi sasa inaelekea uchumi wa gesi ambao utakuwa unasafirisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tunataka na reli iwe nzuri zaidi.
Naye mkurugenzi wa sera na mipango wa Wizara ya Uchukuzi Bwana Gabriel Migire akizungumza katika mkutano huo amesema kazi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Hivyo mara baada ya kuboresha reli, sekta binafsi itakuwa na nafasi kubwa ya kuitumia na kulipia kiasi kidogo cha fedha, na kwamba matumizi ya reli hasa kusafirisha mizigo ni 5% tu.
Kwa upande wa reli, tunataka reli iwe na uwezo wa kubeba tani milioni 3 kufikia 2016.
Kuanzia kutoka tani 200,000 za sasa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini serikali imeamua na itahakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Na katika kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa, kwa mfano kwa upande wa reli, tunafanya ukarabati wa reli wa njia. Kuna mataruma ambayo sasa hivi ni mepesi, hayawezi kubeba mzigo mzito. Tunayabadilisha kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka na maeneo mengine.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.